Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii, na kabla ya yote niseme naunga mkono hoja kwa 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya, uzima na uhai kwa kukutana leo hii hapa kujadili bajeti hii ya mwaka wa fedha 2026/2027 ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na kubwa ambayo ameifanya katika sekta hii ya elimu, ambayo kila mmoja wetu aliyesimama hapa kuchangia bajeti hii amezungumzia mazuri ambayo yamefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii nimpongeze msaidizi wake Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kazi kubwa anayofanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba kwa kazi nzuri sana pia anayoifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko Gairo akizungumza na wananchi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pia nimeshiriki ziara zake nyingi sana. Tukifika kule huwa kuna desk la kero. Tukiingia pale tunakuta rundo la kero, lakini hadi tunaondoka pale kero zote zile anakuwa ameshazishughulikia. Kama ni kiatu, Mheshimiwa Spika, basi Mheshimiwa Waziri Mkuu ameleta pea mpya. Na kama ni kufananisha, basi tumsubiri atakayefuata yeye ili tumuone kama kimemtosha au kinampwaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wengine wote walivyosimama hapa, nami nichukue pia fursa hii kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa msaidizi wa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini haya si matakwa yake yeye, ila ni matakwa ya Mwenyezi Mungu, na wala sio matakwa ya kwangu mimi, ila ni matakwa ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kusementi hilo, naomba ninukuu kutoka katika vitabu vitakatifu. Kwanza nianze na Quran, Suratu Al-Imran aya ya 25, na nukuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inasema: Ewe Mola aliyeumiliki ufalme wote, humpa ufalme amtakaye na kumwondolea ufalme amtakaye, na kumtukuza amtakaye na kumdhalilisha amtakaye. Heri imo mikononi mwako, bila shaka wewe ni mwenye uwezo juu ya kila jambo. Mwisho wa kunukuu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ninukuu kutoka maandiko matakatifu ambayo pia yanasema anayemteua yeye hakuna wa kumpinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kunipa ridhaa ya kuwakilisha wananchi wa jimbo la Makunduchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyoelezwa kwamba sikuanzia hapo, niliingia katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiwakilisha Baraza la Wawakilishi, lakini pia niliingia awamu ya pili kuwakilisha wanawake wa mkoa wa Kusini Unguja, na sasa hivi nipo hapa kuwakilisha wananchi wa jimbo la Makunduchi. Lakini kabla hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishawahi kuserve Baraza la Wawakilishi kupitia vijana lakini pia kupitia wanawake wa mkoa wa Kusini Unguja. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wa jimbo la Makunduchi kwa kunipa ridhaa ya kuwakilisha katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niwaahidi kwamba nitawatumikia kwa moyo wangu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nichukue fursa hii kumshukuru waziri wangu, the man himself, Profesa Adolf Mkenda, kwa kunipokea kwa mikono miwili kuwa msaidizi wake, lakini pia malezi yake, maelekezo yake, ushauri wake na maono yake ndiyo yamenifikisha hapa leo. Amekuwa bosi mwema na namshukuru kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais kuyaleta katika vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii pia kumshukuru Katibu Mkuu, mama shupavu kabisa, hodari, na management yake kwa ujumla kwa ushirikiano wao wanaonionyesha. Tangu niingie Wizara ya Elimu day one, nimepokelewa kwa furaha na ile furaha ipo hadi leo. Lakini pia mashirikiano yao wanayonipa ndiyo leo yametufikisha hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii imechangiwa na jumla wachangiaji 45 na wachangiaji 6 wamechangia kwa maandishi. Nichukue fursa hii niwapongeze sana wabunge kwa moyo wangu wa dhati kabisa kwa michango yao, maono yao, mapendekezo yao walioyatoa kwa wizara yetu juu ya mustakabali mzima wa elimu yetu kwa watoto wetu wa Kitanzania. Niwaambie kwamba yale yote ambayo wamewasilisha kwetu tumeyapokea na tunaahidi kuenda kuyafanyia kazi kama vile ambavyo tumekuwa tukipokea maoni ya kamati kwa niaba yenu na tumeyafanyia kazi kama kamati ilivyoeleza hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wangu akija atatoa ufafanuzi wa hoja nyingi ambazo zimetolewa hapa, lakini na mimi nitagusia maeneo mawili matatu ambayo kwa sasa hivi nitaanza na hot topic kwenye bunge hili ambayo ni vyuo vya VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu, kikao hichi cha bunge, nina maswali ambayo yameelekezwa kwenye wizara yetu, maswali 27. Maswali 17 yote yanahusiana na VETA na maswali 10 yanahusiana na mambo mengine. Kwa hiyo tutaona ni jinsi gani ambavyo VETA imekuwa muhimu kwa wananchi wetu kwenye majimbo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono mapendekezo yote ambayo wametoa wabunge kuhusiana na VETA na naomba nipitie hoja zao na kujibu hoja zao kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kutoa fedha kwa ajili ya vyuo hivi, na kama nilivyokuwa nikijibu katika maswali yangu hapa ya msingi kwamba serikali ilianza kutoa fedha, lakini pia inaendelea kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyuo hivi, lakini pia kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa awamu ya kwanza ambao waheshimiwa wabunge wengi imekuwa ndio konsani yao katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya shilingi bilioni 106 zimetolewa kuanzia mwaka wa fedha 2023 2022 mpaka 2023 hadi 2025 hadi 2025 2026. Kati ya fedha hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, shilingi bilioni 21 tayari zimetolewa, ikiwa ni bakaa ambayo imebaki kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa awamu ya kwanza. Tayari fedha zimepatikana, na kwa mantiki hiyo ule usemo wangu ulikuwa unasema kwamba tukutane Septemba, waheshimiwa wabunge tukutane Septemba. Kwa sasa vyuo hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, vimefikia asilimia 68 ya utekelezaji wake. Aidha, mwaka wa fedha 2027 Serikali imetenga shilingi bilioni 120 kupitia fungu 21 ya hazina zitakazowezesha kuendelea ujenzi wa VETA. Na kama ninavyosema kila siku, ujenzi unatarajiwa wa awamu ya kwanza unatarajiwa kukamilika mwezi Septemba 2026. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wasiwe na wasiwasi, na nichukue fursa hii niwaombe, niwape habari njema kwamba tayari fedha tumepokea, lakini tukimaliza kupitisha bajeti hii fedha zile zitaenda kugawanywa kwa zile wilaya ambazo zinaendelea na ujenzi. Lakini pia nichukue fursa hii niwaombe waheshimiwa wabunge, nyinyi mmeona ni jinsi gani mmepata shida kuomba fedha za vyuo hivi vya VETA. Niwaombe sana muende kusimamia fedha hizi ili tuhakikishe kwamba ujenzi wa vyuo hivi unakamilika kwa awamu ya kwanza. Lakini pia kulikuwa kuna hoja kuhusu ajira za walimu wa VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu wa fedha serikali imetoa kibali cha kuajiri walimu 760 ambao pia tunaenda kuwagawanya katika vyuo hivi ili wanafunzi wetu ama vijana wetu waendelee kupata elimu ya ufundi lakini na stadi za kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa kuna hoja ya ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunza katika vyuo vya VETA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mradi wa Education and Skills for Productive Jobs, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 150.33 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, vyuo 80 vinatoa mafunzo kwa hivi sasa na vyuo 65 vinavyoendelea kujenga vitanufaika, na tunaamini baada ya Septemba 2026 vyuo hivi vitakuwa vimekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikifanya haya yote ili kuhakikisha kwamba tunaendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya ujuzi kulingana na soko la ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzungumzia VETA, naomba sasa nizungumzie hoja ya kuimarisha mafunzo ya walimu kazini, yani MEWAKA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa lengo la kuimarisha mafunzo endelevu, serikali katika mwaka wa fedha 2026/27 imetenga takriban jumla ya shilingi bilioni 44.7 kwa ajili ya kuendelea kutoa mafunzo kazini kwa walimu. Lakini pia kati ya walimu 1489 wa elimu maalum walipatiwa mafunzo. Aidha, serikali imeharamia mafunzo ya walimu wa amali 150 ambao wamepatiwa mafunzo nchini India, na juzi tulikuwa nao hapa, wamesharudi, wamejifunza na wanaenda kusambaza ujuzi huu katika shule zetu za amali. Vile vile walimu 25 wa ufundi stadi VETA wameharamiwa mafunzo ambayo yanatolewa nchini Finland. Kwa hiyo haya yote yamekuwa yakifanyika na tunaamini yanaenda kuleta mabadiliko chanya katika vyuo vyetu vya VETA, lakini pia katika shule zetu za amali. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge almost wengi walizungumzia hoja kuhusu elimu jumuishi, na katika hili wabunge wanaowakilisha watu wenye mahitaji maalum wote walichangia katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kuwapongeza wabunge wale kwa kutekeleza kazi nzuri ambao wenzao wenye mahitaji maalum wamewatuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kujenga ujenzi wa miundombinu rafiki, lakini utoaji wa vifaa visaidizi vya kujifunzia, kuimarisha mafunzo kwa walimu wa elimu maalum, lakini pia kuanzisha na kuimarisha madarasa jumuishi. Na niwaambie kwamba yale yote ambayo wameyapendekeza tunaenda kuyafanyia kazi na tunaenda kuhakikisha hakuna mtoto ambaye anaachwa nyuma katika elimu ya Mtanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja ilikuja kuhusu ushirikiano wa vyuo na viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 9 Februari 2026 tulizindua mkakati wa kuimarisha ushirikiano kati ya vyuo na viwanda kwa lengo la kuhakikisha kuwa wahitimu wa vyuo wanapata ujuzi unaokidhi mahitaji ya soko la ajira.
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa VETA imeingia makubaliano ya ushirikiano takriban 87 na viwanda mbalimbali kwa lengo la kuimarisha mafunzo ya ufundi stadi na kuwajengea vijana ujuzi unaoendana na mahitaji ya soko la ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, makubaliano haya hayakusainiwa tu yakabaki kwenye karatasi, makubaliano haya yameanza kufanya kazi. Nichukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kipekee kumpongeza mmiliki wa Aluminium Emirate Aluminium Profile kwa kusaini mashirikiano baina yao na VETA kwa ajili ya kuchukua wanafunzi na kuenda kujifunza katika viwanda vyake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmiliki huyu anafanya kazi nzuri. Mimi nilienda pale kumtembelea na nilikuta zaidi ya mafundi 700 wako pale. Lakini kilichofurahisha zaidi, mbali na kuwafundisha ujuzi, lakini pia anawajenga kizalendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, makubaliano yale hayakubaki kwenye karatasi, tayari yameanza kufanya kazi na tayari tumeanza kuona matokeo chanya ya mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengi na makubwa yamefanyika katika sekta ya elimu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilivyokuwa nikisikiliza wachangiaji walivyokuwa wanachangia bajeti ya maji, wengi wao walitumia msemo wa mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sasa mimi nataka niwaambie waheshimiwa wabunge kwamba pamoja na kwamba Dr. Samia ni mnyonge, tusimnyonge, lakini haki yake tumpe. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja kwa 100% na nawaomba wabunge waipitishe bajeti hili ili tukatekeleze yale mazuri ambayo tumeyapanga kwa mwaka huu wa fedha 2026 2027. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Nimwite sasa mtoa hoja aweze kuhitimisha hoja yake. Profesa Adolf Faustine Mkenda, Waziri wa Elimu na Sayansi na Teknolojia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii ya kuja kuhitimisha hoja yetu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na kwa muhtasari, naibu waziri ameelezea waliochangia na walioandika na hatua ambazo tutazichukua, ikiwa ni kuhakikisha kwamba hakuna maoni yaliyotolewa hapa ambayo tutayachukulia kwa wepesi. Tutajitahidi kweli kuyafanyia kazi. Sasa naomba nianze kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote humu ndani kwa michango yao mizuri sana na michango ya kututia moyo vile vile. Na kwa kututia moyo huko wametupa mzigo mkubwa. Tuna dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunarudisha imani mlioonyesha kwetu kwa kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo tumeahidi kwenye bajeti hii kwa ukamilifu, na ni ahadi yetu kwenu nyote waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Naomba nitumie fursa hii kushukuru viongozi wetu, wewe mwenyekiti wetu wa wabunge na wenye viti wote, naibu spika na wote chini ya uongozi wa Mheshimiwa Spika kwa kutuongoza vizuri katika shughuli hizi. Shukrani za pekee tunazipeleka vile vile kwa mwenyekiti wa kamati yetu Mheshimiwa Husna Sekiboko na makamu wake Mheshimiwa Magembe na wajumbe wote wa kamati ya elimu, utamaduni na michezo, kwa kweli kwa kutusimamia. Wametusimamia kwa makini sana, wametoa ushauri sana, wametufuatilia sana, wametuweka wakati mwingine masaa mengi sana kwa ajili ya kujieleza, lakini vile vile wametujaribu kutuonyesha njia. Tumepokea ushauri wao. Hapa tulipo kwa kweli, kama kuna mazuri yetu pamoja, mabaya ni ya kwetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunashukuru sana kamati yetu. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti ni washukuru viongozi wenzangu katika wizara, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, yeye ameanza siasa, mimi bado napiga chaki. Alikuwa mwenyekiti wa UVCCM mwaka 2008, mimi wakati huo napiga chaki darasani. Kwa Kwa kweli nimemkuta kwenye siasa, amenikuta kwenye wizara, tunafanya kazi vizuri. Nashukuru sana kwa ushirikiano wake. Sio maneno mengi, lakini sisi wizarani tunajua vitendo vyake na vingine tunaviona anavyofanya sasa hivi, hasa kujenga mashirikiano kati ya vyuo na waajiri, na moja ile amelizungumza hapa. Namshukuru sana na namshukuru sana katibu mkuu wetu Profesa Nombo pamoja na manaibu katibu wakuu kwa kweli kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya kutusaidia mimi na Mheshimiwa Wanu katika kazi zetu, wakurugenzi, kamishna wa elimu, wakuu wa taasisi na wenzetu wote ambao tunafanya nao kazi wizarani. Ningependa vile vile kushukuru taasisi moja ambayo sikuitaja wakati wa bajeti, niseme kwa sauti kabisa, inaitwa DVV ya Ujerumani, ambayo inatusaidia sana katika kuwa na alternative way ya kutoa elimu, hasa wale wengine ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali. Rais wetu alipotoa maelekezo kwamba tuwarudishe wote shuleni, tulikuwa tunahitaji mbinu nyingi. Sio wote wako tayari kwenda kurudi darasani katika shule aina ile ile na kukaa na wanafunzi. Wengine wanataka kuwa na utaratibu wao ambao wapate elimu ile ile ambayo tumeagizwa na rais wetu, waweze kusoma au kusoma kwa vitendo, kupata ujuzi, kuhakikisha kwamba azma ile ya rais wetu kwamba asiachwe mtu nyuma katika elimu, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Unamnyang'anyaje mtu ufunguo ule kwa sababu ya labda ya kosa moja alilofanya au kuteleza na kadhalika. Napenda kushukuru taasisi ya DVV ya Ujerumani. Asanteni sana, Danken kwa Kijerumani, kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Napenda nishukuru sana sana Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta binafsi. Jana walitambulishwa wamiliki wa shule na vyuo vya kati wanawake, walikuwa hapa, walitambulishwa kwa jina mmoja mmoja. Hii ni sehemu moja tu ya sekta binafsi ambayo tunafanya nayo kazi, lakini hawa kina mama niwazungumzie, walivyoona mwelekeo wa serikali wa kutoa mafunzo ya amali, waliamua kwa gharama zao, kwa fedha zao kwenda China. Walisema sisi kwa sababu tunapeleka walimu India na tuliwaambia China napo ni pazuri, walienda China. Waliomba tu katibu mkuu aweke at least maofisa wawili kwa gharama zetu kwenda kuangalia utoaji wa mafunzo ya amali China, ili na wenyewe waje wahakikishe kwamba wanaiunga serikali mkono katika utoaji wa elimu. Na kwa kweli sekta binafsi kwa ujumla wote tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana na tunaamini mazungumzo yetu ya PPP yataenda vizuri, alafu tutaona namna gani tutashirikiana zaidi, hasa tunavyoenda katika utoaji wa elimu kwa miaka 10. Mazungumzo yanaendelea, naamini tutamaliza vizuri. Napenda kuwapongeza na kuwashukuru walimu wote, wakufunzi wote na wahadhiri wote katika shule na vyuo vyote hapa nchini, kwa sababu kwa kweli katika utekelezaji wao ndio wako front. Wao ndio wako front, wanafanya kazi kubwa na nzuri katika mazingira tofauti tofauti. Kwa kweli serikali inawashukuru na tunaona juhudi za serikali kupitia rais wetu kuhakikisha kwamba baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaenda taratibu, kwa mfano upungufu wa ajira, sasa hivi tunaanza kuajiri, kuhakikisha kwamba wanapata promotion, tunajenga nyumba na kadhalika na kadhalika. Lakini hiyo ni ishara tu kwamba serikali inawathamini sana. Ningependa sana kutoa shukrani za pekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wenzetu wa TAMISEMI. Sisi tumeshikilia sera, mambo mengi yale mageuzi makubwa tunayofanya yanafanyika chini ya TAMISEMI. Kwa napenda sana kumshukuru kwanza Waziri Mkuu, nitamzungumzia baadaye kidogo, lakini Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Profesa Shemdoe ambaye tunafanya naye kazi mara nyingi, mtatuona tuko pamoja katika majukumu ambayo tunayafanya kwa pamoja. Nashukuru vile vile mawaziri wengine wote. Kwanza nianze na AG yuko hapa. Nimkumbushe siku moja nadhani ametoka, wakati tunapambana kuhakikisha safari yetu ya kwenda Afrika Kusini kupeleka vijana wa AI, tulivyokuwa tunakwama, anapigwa simu usiku, anafanyia kazi, asubuhi tumeshapata majibu. Kwa kweli huo ni utendaji mzuri kwa AG wetu na mawaziri wenzetu wote ambao tunafanya nao kazi. Waziri wa mambo ya nchi za nje ambaye kwa kweli anatusaidia sana kufacilitate mahusiano yetu na nchi za nje kwa ajili ya kupeleka wanafunzi na kwa ajili ya exchange program. Waziri wa fedha lazima nimseme asije akanisahau na yeye katika ufalme wake, lakini mawaziri wote tunashirikiana vizuri sana. Naomba nishukuru vile vile kamati mbalimbali zinazosaidia hasa wale ambao wako nje ya wizara ambao hawalipwi na serikali. Kwa mfano, kamati ambayo inasimamia Samia Scholarship Extended inatushauri kama sio wao kwenda Ireland kwenda kunegotiate, pengine tungeshindwa kulipa fedha zote ambazo tunatakiwa kulipa kule. Walijitolea, walienda, wanafanya kazi sana. Kamati sasa hivi iko chini ya uongozi wa Profesa Yunus Mgaya, na vile vile kamati inayosimamia tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu ambayo iko chini ya uongozi wa Profesa Penina Mlama. Hawa wote, Penina Mlama alishastaafu, lakini anafanya kazi mpaka usiku wakati mwingine kuhakikisha kwamba shughuli zinaenda vizuri. Kwa shukrani zetu ni nyingi, na mimi binafsi napenda vile vile kuwashukuru ndugu zetu wa Rombo kwa Sababu ameniamini niko hapa na rais akaniona. Namshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini katika wizara hii. Sisi ahadi yetu sisi ambao ametuweka hapa ni kwamba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu na Mungu atusaidie tusimwangushe katika majukumu haya. Nakishukuru chama changu cha Mapinduzi, chama chetu cha Mapinduzi. Na humu mwenyekiti wa chama wa mkoa yupo, jana alikuwepo wa wilaya, mneki wa mkoa yupo hapa na viongozi wengine wote. Na tunawaita waje waone kile ambacho ametutuma tunakitekeleza vipi. Sasa katika michango ya waheshimiwa wabunge yenu wote waliosimama, wote, na tumehesabu wote 45, wamemshukuru na kumpongeza rais wetu sana kwa kusimamia mageuzi makubwa ya elimu kupata kutokea hapa nchini. Na nitaeleza ni kwa nini sifa hizi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anastahili na pengine tunatakiwa tuongee zaidi na kupaza sauti. Lakini kabla sijaenda huko, niseme tu sisi ambao ametukabidhi kufanya kazi hizi, anatusimamia mwenyewe, anatufuatilia na anataka apate ripoti ya utendaji wetu wa kazi. Ana wasaidizi wake, makamu wa rais Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi ambaye anamsaidia naye amekuwepo katika matukio mbalimbali katika Wizara ya Elimu. Vile vile Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu, ambaye ni msimamizi wa shughuli za serikali, anatufuatilia, anatuita kujua nini kinaendelea. Tunashukuru sana viongozi wetu hawa. Sisi tunafanya kazi vile vile kwa karibu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Tunashirikiana hata katika yale mambo ambayo sio ya Muungano. Elimu ya juu ni ya Muungano, tunashirikiana sana. Lakini mambo mengine yote tunafanya kwa pamoja, tunaalikana, tunatembeleana, tunashauriana. Kwa hiyo ningependa sana kumshukuru waziri mwenzangu kule Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, lakini kwa namna pekee nimshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi nzuri anayofanya kwenye elimu kule Zanzibar na kwa jinsi ambavyo Serikali ya Mapinduzi inatoa ushirikiano kwetu katika kufanya shughuli ambazo tunazifanya hapa nchini. Kwa hiyo nimesema waheshimiwa wabunge wote mmempongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa anayoyafanya katika elimu. Sasa ningeomba niwapitishe kwenye historia kidogo tu, kwa sababu wakati mwingine watu wanasema si wamefanya wengine, sifa zitaenda kwa rais, lazima wasaidizi wake wakifanya kazi sifa ziende kwake. Lakini kwenye hili naomba nitoe historia kidogo. Kumbukumbu zinaonyesha rais wetu aliapa kwa mara ya kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2021. Ndani ya siku 14 baada ya kula kiapo, ndani ya siku 14 alikuwa na kikao Ikulu Dar es Salaam. Wakati huo waziri wa elimu alikuwa dada yangu na rafiki yangu sana Profesa Ndalichako. Alitoa maagizo. Sasa mimi najiuliza, ndani ya siku 14 umechukua nchi katika hali ngumu, kuna COVID, kuna msiba mkubwa wa kitaifa na mambo machungu mzima. Lakini alisema Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ningependa nione mtoto yoyote anapoingia katika mfumo wa elimu akitoka au ameandaliwa vizuri zaidi, apate ujuzi, aweze kujiajiri na aweze kuajirika. Na akasema kama ambavyo hatimaye alikuja kuahidi kwa Watanzania kwenye bunge hili kwamba serikali yake inataka kuhakikisha kwamba tunapitia mitaala na tunapitia tena sera ili kuhakikisha kwamba tunafanya mageuzi, kuhakikisha kwamba kweli elimu yetu sasa hivi inamwandaa kijana na mtoto wa Tanzania kwa namna inayostahili katika kipindi hicho. Hilo alisema ndani ya siku 14 tangu ape kuwa rais, na ameendelea kutamka hadharani, na wale waliokuwepo wanajua, Mheshimiwa Ndalichako anafahamu na sisi wengine tunafahamu, tumekuwa tukiitwa na kutakiwa kutoa maelezo kadhaa na kuhakikisha kwamba anatoa msukumo mkubwa. Na niseme mageuzi haya yalianza wakati Mheshimiwa Profesa Ndalichako akiwepo. Mimi nimeingia wizara nimekuta kazi ya mitaala imeshaanza. Kwa hata kama kuna maua kidogo yanakuja kwangu lazima nigawane naye kidogo kwa kazi ambayo tayari ilikuwa imeshaanza. Lakini cha muhimu sana ni kujiuliza, na naomba Watanzania wote watakaokuwa wanasikiliza wajiulize, hivi mtu anachukua nchi anaongoza katika kipindi cha msiba, kuna COVID, yani kuna taharuki kubwa katika nchi, unakumbuka vijana, unakumbuka umuhimu wa elimu kwa vijana katika kipindi kile, na ameendelea kusimamia jambo hili mpaka sasa hivi. Kwa zile sifa ambazo mnampa, ambazo mmezisema, wabunge wote 45 walioongea hapa walizisema, anastahili na ziada. Kwa kweli tumpe pongezi sana rais wetu. Sasa haya mageuzi yana mambo mengi sana, Nitajaribu kwa muda nitakaopata hapa kuzungumzia maeneo mawili, elimu ya juu na vile vile haya mageuzi mengine katika elimu kuanzia elimu ya awali mpaka vyuo vya ualimu. Kwa muhtasari, elimu ya juu nataka nilizungumze hili kwa sababu wakati mwingine tukiona katatizo mtu anaweza kalizungumza ukadhani kwamba hali imekuwa mbaya kuliko ilivyokuwa zamani. Waheshimiwa wabunge, sasa hivi katika kipindi hiki cha uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumekuwa na uwekezaji mkubwa wa miundombinu katika elimu ya juu kuliko wakati mwingine wote katika historia ya Tanzania. Na hilo sio maneno, linaonekana kila mahali. Ujenzi wa madarasa, kumbi za mikutano, maofisi, mabweni, nyumba za wahadhiri. Tunaona kamati yetu imetembelea na kwa kweli ilishangaa, na kwenye ripoti wamezungumza, wametembelea ujenzi wa kampasi ya chuo cha Mzumbe Tanga. Wameenda DUCE kuangalia ujenzi mkubwa unaofanyika katika chuo kishiriki cha chuo kikuu cha Dar es Salaam, ujenzi unaoendelea pale. Wameenda Mloganzila, hiyo ni sehemu ya MUHAS, ujenzi ambao unaendelea mle. Huo ni ujenzi mkubwa ambao unafanyika nchi nzima. Na niseme kuna kampasi zinajengwa na tunafahamu, na nitaje moja moja baadhi ya maeneo kwa sababu haya si maneno, ni vitendo na vinaonekana. Ujenzi wa kampasi za vyuo vikuu unaoendelea hapa unafanyika Kigoma, unafanyika Kagera, unafanyika Rukwa, unafanyika Ruvuma, unafanyika Lindi, huyo tumesema Tanga, tumezungumza Tabora, unafanyika Njombe, unafanyika Mwanza, unafanyika Shinyanga na mikoa mingine ambayo ilikuwa haina kampasi ya chuo kikuu. Huo ni uwekezaji mkubwa ambao hukupata kutokea katika historia yetu. Tumetumia kwa ujenzi huu takriban trilioni 1 ambayo tumeanza kuzitumia, na haya ni maelekezo ya rais wetu, kwa sababu mwanzoni fedha hizi zilivyokuwa zinatafutwa, dhana ilikuwa ni kuhakikisha tunaimarisha vile vyuo na kampasi zilizopo. Akasema imarisheni zilizopo, lakini hakikisheni kwamba na huku kwingine mnatawanya hizi fursa, na tunaziona. Sasa kwa mfano chuo kikuu cha Dar es Salaam, na mimi wanaendaga sana pale, na nikiendaga pale hata vice chancellor anashtukia, naingia kwenye ofisi ya uchumi, wananiruhusu na kakaa pale na kompyuta nafanya shughuli zangu. Pale kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam wamepata jumla ya shilingi bilioni 307 bilioni katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzia mwaka 21 mpaka sasa hivi katika ujenzi, na unaonekana. Nitatoa mfano. Kwa mfano School of Education, wakati nasoma pale ni majengo ya zamani sana yalikuwepo. Sasa hivi washahama, wana jengo jipya, maofisi mapya mazuri, kama unaenda Changanyikeni, mapya kabisa na ofisi za wahadhiri. Mimi nimetoka idara ya uchumi pale, sasa hivi imekuwa School of Economics. Kuna jengo kubwa linajengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walimu wana ofisi nzuri zaidi. Hizi zilizopo ni nzuri, lakini kupata ofisi nzuri zaidi. Kwa ujenzi kule unaendelea. Tunaona kumbi zinajengwa. Ukienda pale ukiacha maktaba pale, ukiangalia kuna School of Agriculture inajengwa kule, na ukarabati mkubwa ambao unaendelea kuimarisha miundombinu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine vyote. Na hii sio kusema changamoto zimeisha, lakini ukweli lazima tuuseme, hatua ambayo imepigwa sasa hivi. Mimi kwa sasa nimekaa pale chuo kikuu kwa muda wote ambao nimesoma, sikuona ujenzi wa maofisi unafanyika kwa miaka 3 ambayo nimesoma pale, alafu nimebaki nimefanya masters pale. Baada ya kuondoka kwenda ndio naanza kukuta business school wanaanza kujenga na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni kubwa linafanyika. Napenda niwaambie wahadhiri na wanafunzi, juhudi hizo za rais wetu zinaendelea, hazijafika mwisho. Ukiangalia upande mwingine kuna jengwa, ujue na kwako vile vile tutakuja kujenga. Sasa ukiangalia hata sehemu nyingine, kwa mfano Butiama, amezungumza Mheshimiwa Getere, kile chuo cha Mwalimu Nyerere pale kimekwenda kwenda kimekwenda kwenda. Sasa kaangalie sasa hivi tayari kimechukua wanafunzi na ujenzi mkubwa sana umefanyika pale, na karibu tutakuwa na mahafali pale Butiama. Haya yote yamefanyika kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ujenzi wote umefanyika pale. Mtwara amezungumza, nakumbuka ni Mheshimiwa Arifu pale Mtwara tulikuwa na vyuo vya walimu viwili, chuo cha walimu Mtwara kawaida, chuo cha walimu Mtwara ufundi. Kwa maelekezo ya rais wetu vimeunganishwa, vimefanywa kuwa kampasi ya chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Mbeya. Katibu mkuu akawa ananiambia watu wa Mtwara wanasema kwa nini mkiite cha Mbeya? Itakuwa ni Mtwara College.
Kama ambavyo Muse ni mkoa wa college. Neno Mtwara halitopotea, pengine kama kutakuwa na maelekezo ya kubadilisha majina kwa namna nyingine. Kwa watu wa Mtwara wajue kabisa kwamba kuna chuo University College inajengwa pale na itafanya kazi na Mtwara atakuwa na chuo. Kwa hiyo kuna haya mambo makubwa yamefanyika, ningependa waelewe. Labda niseme kitu kingine kuhusu elimu ya juu. Kuna uhuru wa kufundisha, academic freedom, 100%. Mhadhiri ana haki na uhuru wa kufundisha chuo kikuu yale ambayo anatakiwa kufundisha, mhadhara ambao anatakiwa kuutoa, kwa sababu wahadhiri wetu wanatoa kwa weledi na kuzingatia maadili ya kazi, na hawaendi kufanya jinai madarasani. Ukifanya jinai, hata ungekuwa waziri, vyombo vitakuja kukushughulikia. Lakini unafundisha kwa weledi, unafundisha chemistry pale kwa weledi na kuzingatia maadili, unafundisha somo lolote unafundisha, hakuna kuingiliwa. Na unapokiuka weledi wa kazi yako, ndani ya vyuo vikuu kuna taratibu za kuchukuliwa hatua. Ukiuka weledi ni swala la kiadministration. Wako walimu huko nyuma, nikiwa nasoma ishafukuzwa kazi kwa kukosa weledi tu, kwa masuala ya kukosa uadilifu uliopindukia. Ushahidi ulipopatikana walifukuzwa wahadhiri wawili wakati nasoma chuo kikuu. Kwa uhuru wa kufundisha upo, tutausimamia, tutaulinda, tutautetea. Na niseme wahadhiri wetu wanafanya kazi kwa weledi, ndio maana huoni matatizo. Wanazingatia maadili ya kazi zao, ndio maana tunaona wanafunzi wetu wanasoma. Kitokea tatizo jingine lolote litashughulikiwa na mamlaka ya vyuo vikuu kwa taratibu zinazotakiwa. Ukitoka nje ya chuo kufanya jinai ni sawa na mimi nitoke nje nifanye jinai, sijui kama nitakwepa vipi. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo ningependa lifahamike vizuri. Kwa upande wa elimu, mikopo ya elimu ya juu, hili niliseme vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti. Rais wetu alivyoingia alikuta mikopo ya elimu ya juu ilikuwa inazunguka mahali pamoja, imefika bilioni 464. Hiyo ilikuwa inacheza hapo tu. Alivyoingia mara kwanza aliagiza, waziri wetu wa fedha alisema humu humu bungeni, alisema sitaki nione fedha hazitoshi, ongezeni na nendeni mpaka vyuo vya kati. Kwa leo kutoka shilingi bilioni 464 leo kwenye bajeti tunayoomba fedha, na nitaomba mtupitishie bajeti yetu, ni trilioni na kidogo. Hiyo ni zaidi ya mara mbili. Na nyongeza hii imekuwa ikienda mwaka hadi mwaka kwa sababu yeye anasimamia. Na hiyo analifanya wakati miradi mikubwa ya nchi inatekelezwa, lakini anataka wanafunzi waende vizuri. Na aliwaongezea na posho ya siku, na najua mazungumzo yataenda kadri uchumi unavyokwenda, ataendelea kuangalia maslahi yao. Na kwa wahadhiri niwakumbushe, Mheshimiwa Profesa Yanda amezungumza hapa, namshukuru sana. Kwa sababu mambo mengine makubwa tunayofanya tunasahau kuyasema. Kutoa tuzo kwa wahadhiri masomo ya sayansi na tiba na uhandisi ambao wamechapisha katika yale majarida makubwa ya kimataifa. Tuzo inatolewa, mhadhiri anapewa milioni 50 kwa kazi hizo, na kazi hiyo inaendelea, na karibu nitakuwa na hafla ya kuwakabidhi vile vile, kuonyesha serikali inavyowathamini wahadhiri chuoni. Na tuzo hii tunaangalia uwezekano wa kwenda katika field nyingine zote. Profesa Yanda yeye ni mtaalamu aliyebobea katika mambo yake, kwa hiyo anajua umuhimu wa jambo hili na serikali inafanya. Na sasa hivi serikali inatoa scholarship kwa wahadhiri. Mradi wa HEET tuliambiwa tutenge fedha za scholarship kwa wahadhiri, wengi wamesoma kupitia scholarship hii, hata wa vyuo binafsi wamesomeshwa kupitia mradi wa HEET. Na sasa katika upande wa masomo ya sayansi kama data science na nuclear, kipaumbele kwa upande wa masters kwenda juu tunatoa kwa wahadhiri wa vyuo vikuu. Kwenye Samia Scholarship Extended Nuclear Science tunatoa kipaumbele kwa wahadhiri wa chuo kikuu, na Samia Scholarship Extended Data Science Artificial Intelligence Plus tunatoa kipaumbele kwa walimu wa vyuo vikuu. Kwa hiyo ningependa hili tuliweke vizuri na kusema hivi, siwezi kusema changamoto zimeisha. Nataka kusema jamani, tumetoka mbali, tumefika mbali, yaliyobaki hatuyapuuzi, hatuyachukulii kwa urahisi, tutaendelea kupambana nayo kuyatatua. Ujenzi, ukarabati unaoendelea mpaka hosteli ya Magufuli pale University of Dar es Salaam na sehemu nyingine utaendelea. Ni kazi ambayo tuna maelekezo nayo. Kwa hiyo mahali ambapo pana kachangamoto kamoja kasije kasahau tukasahau kila kitu kwa kuzingatia kitu kidogo ambacho kwa kweli sina uhakika sana vingine vinavyosemwa, na nitajaribu kwenda kuangalia ni kiasi gani. Kwa hiyo wanafunzi wa vyuo vikuu, wahadhiri wa vyuo vikuu wajue kwa kweli kipaumbele hicho kipo. Hasa kuna mtu mmoja, mheshimiwa mmoja alisema hapa, kuna matatizo shule za msingi. Ni kweli Mheshimiwa Ataska, ni kweli kuna matatizo hapa na pale, na wakati mwingine anaripotiwa. Sasa mtu anaweza akasema, sasa nyinyi mnaenda vyuo vikuu, kwa nini hamjamaliza primary kwa sasa mnapeleka wanafunzi Ulaya, kwa nini hamjamaliza kule? Lazima tuende na yote.
Ni vigumu sana kusema tuache vyuo vikuu, tuache kupeleka watu nje, tushughulikie kwanza elimu ya msingi, kwa sababu hata hiyo elimu na ufundishaji unahitaji taaluma ambayo tunaitumia kupeleka watu kule. Kwa hilo ni moja ambalo nitanielezee na ningeweza nikalielezea kwa saa zima, mageuzi katika elimu ya juu ambayo yanafanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na maelekezo yake mahususi aliyeyatoa sasa hivi, na karibia kila mkoa unaona wanafurahi. Hebu tuende katika mageuzi mengine. Hili swala la mageuzi ya elimu ni ajenda ya vijana. Hili swala la mageuzi katika elimu ni ajenda ya ajira. Hili swala la mageuzi katika elimu ni ajenda ya uchumi. Na kauli aliyotoa rais wetu wakati ule, hizo siku 14 tu baada ya kuapa kuwa mkuu wa nchi yetu, alizungumzia umuhimu wa ujuzi ili kuhakikisha kwamba mtu akishamaliza shule sio anaanza kushangaa shangaa, aweze kuajirika na kuajiriwa mara moja. Ni ajenda ambazo hatuwezi kuzikwepa, tutazikwepa kwa madhara makubwa. Na kwa upande wa elimu tunavyoitoa vizuri kwa mfumo mzuri, ni sawa na kusema badala ya kumpa kijana wetu samaki, unamfundisha kuvua na unampa nyavu akavue aweze kujiajiri. Sasa ngoja nielezee kidogo inavyoenda. Na kabla sijaenda huko, hebu nitoe mfano mmoja. Mheshimiwa Kija Yunus alitoa mfano na nilimpigia nikamuuliza tena kule Ruangwa, jinsi ambavyo kulikuwa na ushuhuda waliosoma VETA ambavyo wanaonyesha wameweza kufanikiwa vizuri na kuajiriwa. Sasa mimi nitatoa mfano mwingine. Natoa mfano wa kijana, yeye ashaniruhusu nitumie jina lake. Anaitwa Oscar Mboya. Sasa hivi yuko Guinea Conakry. Amesoma VETA. Amesomea ufundi mitambo ya migodini. Mimi nakutana naye na shangaa. Guinea Conakry wanaongea Kifaransa, sio Kiingereza. Amefikaje huko? Ameniambia sio mimi mwenyewe, tuliosomea VETA katika masuala haya wako Kongo, wako Mauritania, wako Ghana. Yeye alianzia Tanzania, alivyopendwa sana kachukuliwa kama ambavyo wachezaji wazuri kama yule Chama nadhani ile goli au walivyochukuliwa wakapelekwa Namibia. Kutoka pale amepelekwa Mauritania, ameenda Senegal, sasa hivi yuko Guinea Conakry. Ujuzi, elimu hii, mageuzi ni kuwawezesha vijana wetu dunia yote, hiyo ni uwanja wa ajira. Nitatoa mfano mwingine. Huu unaweza ukagoogle ukamuona Tim Cook ambaye ni CEO wa Apple. Na sasa hivi ana step down. Aliongea, alisema, nashangaa watu wanasema sisi tunakimbilia kuwekeza China kwa sababu ya gharama ndogo ya rasilimali watu, yani mishahara ni midogo. Hasa mimi sijui wanazungumzia China ipi. China tunayojua sasa hivi mishahara ni mikubwa. Hatuendi kule kwa sababu eti kumwajiri mtu ni gharama ndogo. Hapana. Tunaenda kwa sababu China imesheheni ujuzi kuliko nchi nyingine yoyote hapa duniani. Anasema, na nitatupia ile clip tena kwenye group la waheshimiwa wabunge. Anasema wakati nchi nyingi ziliacha elimu ya polytechnics, ziliacha mafunzo ya amali, maana technical and vocational training katika secondary school, kwenda zaidi kwenye theory, China haikuacha. Anasema nchi yake yeye ni Marekani. Anasema kwangu mimi kwenda kutafuta technicians wa kufanya kazi kwa ajili ya simu za Apple na vitu vya Apple ni kazi kubwa sana. Lakini China ni wengi, wamejaa, wamesheheni, wanavutia uwekezaji. Ndio maana nimesema mageuzi haya vile vile yanabadilisha uchumi. Unaweza ukazungumzia uwekezaji sana, basi ukifanikiwa kwa misingi ya kodi na kadhalika, watakuja hapa na kuajiri wageni kuja kufanya kazi hapa. Kwa hiyo manufaa yatakuwa si makubwa kiasi hicho. Hii kazungumzia Tim Cook kuhusu Apple, ni kampuni ya Marekani inakimbilia China kuwekeza kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa mambo ya ujuzi. Na ndio maana hapa tunazungumzia na tutaendelea kuzungumzia swala la polytechnics, shule za amali na kadhalika. Kwa katika mageuzi haya swala kubwa ni ujuzi na ubora. Muda sio kama utaruhusu kuzungumzia swala la ubora, lakini nijaribu kuzungumzia jinsi ambavyo ujuzi na jinsi tunavyokwenda pamoja itaweza kuhakikisha kwamba watu wanaweza kusoma vizuri sana. Moja, na Mheshimiwa Muhongo alizungumza vizuri sana, Profesa, nashukuru kwamba mageuzi haya yanajialign zaidi na dunia inavyoenda. Sisi actually ni 6 plus 4 plus 2 plus 3 plus.
Kwa hiyo ukienda chuo kikuu baada ya form 6 miaka 12 ya shule. Alitoa mifano mingi hapa, siwezi kurudia. Lakini kubwa ila kuondoka kutoka elimu ya lazima miaka 7 kwenda miaka 10 ni mageuzi makubwa ya kimfumo katika elimu kupata kutokea tangu miaka ya 60, ambapo Mwalimu Nyerere kwa miaka takriban mitatu kwa awamu kupitia mikoa aliamua kubadilisha mfumo ule wa darasa la 4 darasa la 8, lower school, middle school na high school, akabadilisha na kuwa na darasa la 7, na lengo lilikuwa Watanzania wengi wala wasiishie darasa la 4, waishie darasa la 7. Na alitekeleza, alijua nchi yetu bado ilikuwa maskini sana, alitekeleza kwa awamu. Ilichaguliwa mikoa kadhaa wakaanza, baadaye mikoa mingine, baadaye mikoa mingine, alafu tukamaliza. Kwenda katika miaka 10, hili wazo halikutokea katika toleo la 2023, lilikuwepo katika sera ya elimu na mafunzo ya 2014. Lakini swala kubwa na gumu, wakati mwingine unaweza ukasema tuahirishe kwa sababu nzuri tu, tujenge bwawa la Mwalimu Nyerere, tuweke lami zaidi, tuhakikishe kwamba tuna daraja la Busisi, tufanye mambo chungu mzima. Wakati mwingine ni rahisi kupata kigugumizi na kusema hebu tuahirishe jambo hili, tusubiri kidogo, muda uende, kwa sababu tunakwenda kwenda, kwa sababu sasa hivi transition rate kutoka darasa la 7 kwenda form 1 ni zaidi ya 70%, kwamba tuende hivyo hivyo. Inahitaji ujasiri, inahitaji kiongozi ambaye haangalii mafanikio atakayoshangiliwa sasa hivi. Inahitaji a statesperson, not a politician. Nasema a politician looks after the next election. A statesperson looks, a statesman or a stateswoman for that matter, look after the next generation. Kwa uamuzi wa kusema pamoja na changamoto na mahitaji makubwa ya nchi hii, twende miaka 10 ya elimu ya lazima hapa Tanzania. Ni maamuzi alifanya rais wetu na kwa ujasiri mkubwa, na hili wala tusingeweza kulitamka hadharani bila kwenda kupata kibali chake. Na wakati anatoa kibali alisema hili litagharimu hela nyingi, hili litakuwa mzigo mkubwa, najua mtakuja na bakuli kutafuta hela, lakini litasaidia vizazi vya Watanzania, litasaidia ajira. Twendeni tukatekeleze, na ndio utekelezaji. Kwa waheshimiwa wabunge, kila aliyesimama hapa na kumsifu rais wetu, mnamsifu kwa haki sana katika mageuzi. Yeye ndio kinara, yeye ndio aliamua, yeye ndio ameteki risk na kusema let's do it. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba linafanyika, linatekelezeka, na tunaomba Mungu atusaidie tusimwangushe katika swala hili. Faida yake mojawapo ya miaka 10 ni nini? Mtoto anasoma anaingia darasa la kwanza sasa hivi akiwa na miaka 6. Ndio taratibu iliyopo. Kwa hiyo elimu ya lazima miaka 7, maanake akimaliza darasa la 7 anaweza kaacha shule, huna amri, huna instrument ya kumcoerce kubaki shuleni. Na ukifanya vile ameondoka shuleni akiwa na miaka 13. Hiyo ajira tunazungumzia wapi? Au kujiajiri tunazungumzia wapi? Na dunia nzima sehemu kubwa watu wameshaondoka huko. Lakini akianza na miaka 6 darasa la kwanza, akaenda mpaka form 4 kwa lazima. Yaani mzazi, mtoto asipoenda tuna na wewe, tutahangaika na wewe. Akimaliza form 4 atakuwa na miaka 16. Amekaribia umri ambao kabisa unaweza kusema anaweza kaajiriwa na kujiajiri. Hilo ndio sababu mojawapo ya mageuzi. Na dunia nzima Sustainable Development Goal inazungumzia masuala hayo. Na ile Sustainable Development Goals sisi Tanzania tulisign, tuliikubali kwa hiari yetu. Kwa hiyo rais wetu amekuja huyu ameamua kuhakikisha kwamba tunatekeleza. Kwa hiyo hicho ni kipengele kimojawapo. Cha pili ni kuhakikisha kwamba tunaanzisha mkondo wa amali. Waheshimiwa wabunge, tumeanza kidogo sana maksudi, kwa sababu hatutaki mkondo wa amali uwe na elimu ambayo wananchi wanaipuuza, wananchi wanainyanyapaa. Hapo tulipo sasa hivi kuna vijana wanamaliza form 4 wamefanya vizuri, wanataka kwenda kwenye vyuo vya kati vya amali. Huu utaratibu umeanza kwa muda kidogo, na nafahamu wengine. Sasa mimi naenda DIT kufanya diploma, sitakwenda form 5 na form 6. Kwa hiyo tunataka tukitoa mkondo wa amali, wazazi na wanafunzi waseme naam, unachuzi vizuri. Na tumeweka unyumbulisho kwamba ukienda mkondo wa amali unaweza ukarudi elimu jumla. Kuna mikondo miwili, mkondo wa amali na mkondo wa elimu jumla. Tumetengeneza pathway kwamba mtoto atakaenda mkondo wa amali hafungiwi kurudi kuja kusoma sheria, kusoma masomo mengine.
Tumehakikisha kwamba hatufungi hivyo ili kuhakikisha kwamba tunavutia na hatutachagua wanaenda kusoma mkondo wa amali kwa sababu amefeli. Tutachagua huyu anajua kucheza mpira sana, anafahamika. AG mshabiki wa mpira sana, sitazungumza zaidi hapa. Kwa hiyo mnaamua kwamba aende Sports Academy, lakini anasoma, amali yake ni sports. Huyu ni mtundu, ni fundi, anapenda sana mtambo, kufungua fungua, huyu anaenda mkondo wa amali ufundi, anasoma, lakini masomo mengine atakayosoma akifika form 4 akisema sasa mimi bwana nataka nirudi form 6, tumeweka utaratibu, anaweza karudi akaendelea, ili wazazi wasiogope kupeleka watoto wao katika mkondo wa amali. Na elimu jumla nayo tumeweka dozi kidogo ya mkondo wa amali. Kwa hiyo atakapomaliza mtoto, akimaliza form 4, amaliza na ufundi, anapata na cheti, watu wanakita cha VETA cha NACTVET, kama ni ufundi magari, ufundi umeme, anapata cheti, anaendelea na kadhalika. Kwa hili ni swala la ujuzi linalomsaidia mwanafunzi anayesoma aende vizuri katika masuala ya elimu. Kwa hiyo sasa kauli yetu ni kwamba elimu ya msingi inakuwa miaka 6, lakini elimu ya lazima ni miaka 10. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema mmepunguza tena miaka kutoka miaka 7 mpaka miaka 6. Hapana, tumeongeza miaka kutoka miaka 7 mpaka miaka 10. Tulichofanya elimu ya msingi tumefanya miaka 6 na utekelezaji umeanza. Sasa katika hili hakuna kurudi nyuma na hatuwezi tena kurudi nyuma. Kwa nini? Wakati Mwalimu Nyerere alitekeleza yale mageuzi yake makubwa kwa awamu, na alitekeleza kuanzia mwaka gani? 1965 mpaka 1968 kwa mkoa. Chagua seti ya mikoa hii twende, badilisha mikoa hii twende, badilisha mikoa hii twende. Serikali hii imeamua kutekeleza kwa awamu kwa madarasa. Kwa hiyo tulianza na mitaala mpya darasa la 3. Walikuwa darasa la 4 ni mtaala wa zamani mpaka la 7. Hawa watamaliza elimu ya msingi mwaka 2027 mwakani. Lakini tulienda kwa awamu ili tusikurupuke sana na kuna machallenge mengi tu katika utekelezaji. Huo ndio kweli wenyewe. Na zitakuwepo. Lakini tulienda kwa awamu kidogo. Halafu wa darasa la 3 kwenye mtaala mpya wakifika la 6 mwakani wamaliza elimu ya msingi. Hatuwezi kubadilisha, hatuwezi kuambia sasa tunatafutia na masomo mengine mkaekae tena miaka 7. Na wazazi wanajua, wanategemea. Hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo mwaka 2027 kila shule ya msingi itakuwa na mahafali ya darasa la 6 wamemaliza shule ya msingi. Na mahafali ya darasa la 7 wamemaliza shule ya msingi. Ilikuwa hivyo mwaka 1960 kipindi hicho cha Nyerere. Darasa la 8 na la 7 walimaliza shule kwa pamoja. Na walichofanya waliunganisha shule. Shule nyingine ambazo zilikuwa ni lower school imeunganishwa na middle school, wakaondoa darasa moja ikabaki madarasa mengine kwa na shule 7. Kwa hiyo utekelezaji unaenda. Kutakuwa na changamoto kidogo ambayo na yenyewe ilikuwepo miaka 60 ya kitu tunachoita rika mbili, double cohort. Kwa wale wanaomaliza shule ya msingi madarasa mawili kwa pamoja, endapo kutakuwa hamna dropout. Dropout sasa hivi karibia 500,000 wakati mwingine, na tunajaribu kuipunguza. Wasipokuwa dropout, ina maana wanafunzi milioni 3 wataendelea kidato cha kwanza, kwa sababu la 6 na la 7 wataendelea kwa pamoja. Lakini wakienda la form 2, form 1 itakuwa single cohort. Kwa hiyo double cohort itakuja itaisha, itamalizika. Lakini katika utaratibu huu tunajua kwamba kama dropout haitapungua sana, idadi itapungua kidogo. Sasa hapa niseme na nimshukuru sana na mheshimiwa mmoja hapa amezungumza kumshukuru sana Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Lameck Nchemba, waziri wetu mkuu. Yeye ndio anasimamia TAMISEMI. Amechukua waziri mkuu haraka, ametuita, ametaka maelezo, ametuita mara ya pili, na yeye ametutia moyo, amesema jamani, tusiogope mageuzi, inawezekana. Kauli ya waziri wetu mkuu, inawezekana. Ameshatoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa. Na swala kubwa sasa hivi lazima kuwe na sekondari inayofikika kwa miguu nchi nzima. Kuna changamoto zipo. Kauli kwamba kuna primary school kuna umbali karibu kilomita 10 ipo. Huyo ni mtoto wa primary school kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7 kilomita 10. Basi atakuwa anaenda sekondari kilomita 10, lakini naamini tutaendelea kujenga shule kupunguza huo umbali. Kwa hiyo kusema kwamba tutaacha kwa sababu wa sekondari ambaye sasa hivi amekomaa zaidi asiende kilomita 10, kama kweli huyo mwingine akitembea kilomita 10, kwa kweli hilo swala tunaweza tukaenda nalo tuhakikishe kwamba tunamaliza, tunavuka na tunaimarisha katika shule zetu zinavyokwenda kule.
Kwa hiyo hili linatekelezwa na TAMISEMI na mkakati umeshawekwa na bajeti imewekwa na mkakati unaendelea, na tutakuwa tunatoa taarifa mara kwa mara. TAMISEMI inatekeleza, lakini na sisi tunashiriki, tunafuatilia kuhakikisha kwamba kweli ziko shule za msingi kwa mahali zilipo zitaongezewa madarasa. Na ukumbuke kama kuna darasa la saba litaondoka, kuna darasa moja litabaki halina mtu, halafu ataendelea hivyo. Kwa hiyo mageuzi haya yanakwenda, lakini kubwa kuliko yote ni kuhakikisha kwamba zile shule za amali tunazikamilisha, tunaweka na vifaa. Mmeona na Mheshimiwa Naibu amezungumza na baadhi yenu mmezungumza hapa, tunapeleka walimu. Mara ya kwanza nchi hii walimu 150 wote wamepakiwa kwenye ndege, wamepelekwa India kutembelea sekondari za ufundi, wakaangalie nini kinaendelea kule, wakaone, kwa sababu wakija hapa tunataka tuige, na tuliambiwa India ni kati ya nchi bora sana katika kutoa technical secondary school, sio vocational, technical secondary school. Kwa hiyo 150 waliopo na wamechaguliwa kwa vigezo hivyo, warudi hapa walete mabadiliko, na fedha zimetengwa kwa ajili ya kununua vifaa kwa shule hizo, na tunataka tununue vifaa vile wanavyotumia wenzetu wa China, wanavyotumia wenzetu wa India, kuhakikisha kwamba technical education inaenda katika kiwango ambacho kinahitajika. Kwa hiyo kazi kubwa sasa hivi itakuwa ni miaka 10. Kazi kubwa itakayokuwa mbele yetu ni kuendelea kubadilisha sekondari nyingi zaidi ziwe za amali, zifike nusu, zizidi, ili kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa vijana ambao wanataka kuajiriwa mara moja wakitoka. Lakini taomba uvumilivu, twende taratibu wakati tunaimarisha, na kasi itaongezeka tunavyokwenda mbele ya safari chini ya uongozi wetu wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika elimu, katika haya nasema ukweli, yajayo yanafurahisha. Sasa waheshimiwa, kuna swali mtu anaweza kauliza, kwa hiyo mnawapeleka hivyo, mnapeleka sekondari za amali na maandalizi gani, mnawapeleka wapi? Tunajenga polytechnics na limezungumzwa hapa na wabunge kadhaa, rudisheni polytechnics, wanazungumzia kama Dateki. Dodoma tumekamilisha moja, itachukua wanafunzi. Polytechnics iko kwa Mheshimiwa Pascal pale, anaifahamu, aliniambia pale Nala, lakini ameniambia panaitwaje pale eneo lile, tutazungumza. Polytechnic imekamilika, kuna masuala machache ya kumalizia, tutaanza kuchukua wanafunzi. Tumeweka inalelewa na DIT, lakini tutajenga nyingine Mwanza Polytechnics, tunajenga nyingine, tutajenga nyingine Kigoma, tutajenga nyingine Mtwara, tutajenga nyingine Morogoro, tutajenga nyingine Zanzibar. Kwa hiyo tunaongeza fursa za wale ambao wanasoma masomo ya amali, hasa technical education, waweze kuhakikisha kwamba wana fursa za kwenda kuendelea na kusoma, wasije wakabaki nyuma. Sasa kwenye mageuzi haya kuna mambo mengine ambayo pengine sio muda wake. Kuna swala la ubora wa elimu. Rais wetu aliahidi wakati anazindua kampeni zake kwamba ndani ya siku 100 serikali yake itaandaa mpango wa kuhakikisha kwamba tuna mpango wa kisayansi kuhakikisha kwamba watoto wakiingia darasa la tatu wanajua vizuri kusoma, kuandika na kuhesabu KKK. Na kuonyesha umuhimu wa jambo hili kwake, alikuja mwenyewe kuzindua ule mpango na kutoa maelekezo, na anataka taarifa. Na kazi yetu sasa hivi ni kutekeleza, kwamba wale ukisikia mtu anasema labda tujue kusoma na kuandika, hilo tunadili nalo. Kuna lugha imezungumzwa, Kiingereza kitafundishwa kuanzia darasa la kwanza, na mfumo wa kufundisha Kiingereza umebadilika. Tumepunguza kanuni nyingi ambazo zinachosha. Anza tu kuongea, communication, alafu down the road unaweka kanuni zaidi, badala ya kuanza kumwambia past tense, present tense na kadhalika, unazungumza hivyo verb, noun na nini, vitu ambavyo anakaa na vishanga shanga. Wewe unamfundisha kuongea Kiingereza, akianza kuongea anakwenda vile. Lakini tumeongeza masomo ya hiari, na by the way, katika ufundishaji hata Kiswahili tunajaribu kuongeza ubora wa kufundisha Kiswahili, wala tusije tukadhani tuko vizuri sana kwenye Kiswahili tukaona Kiswahili chenyewe lazima tuongeze. Tumeongeza masomo ya hiari. Tutafundisha Kifaransa kwenye shule kwa wanafunzi walio tayari kusoma na walimu wapo. Tutafundisha Kiarabu kwenye shule za msingi kwa wanafunzi walio tayari kusoma na mwalimu wakiwepo. Tutafundisha Kichina shule za msingi. Na kufanya hivyo tunapitia mageuzi, proposal ya mageuzi makubwa sana kwenye vyuo vya ualimu. Kimoja tumekiama Kichamaramu, kilikuwa chuo cha lugha. Sasa wanataka kuja kufanya kila kitu, tunataka warudi kwenye lugha huko huko. Tuweke maabara ya Kiarabu, ya Kichina, ya Kifaransa. Mwalimu akiingia kule ajifunze lugha tu. Tunafikiria vyuo vingine vinne vitano vya ualimu kuhakikisha kwamba wakisoma pale, akimaliza ualimu, hata akiamua kuwa mkalimani anaweza kuwa mkalimani. Akiamua kuwa tour guide anaweza kuwa tour guide. Lakini tupate walimu watakaokuja kutusaidia kusoma. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana katika swala hili. Na swala jingine limezungumzwa sana Mheshimiwa Regina na watu wengine, swala la maadili. La maadili ni kubwa, nitaeleza kidogo tunavyodili nalo, lakini labda niseme kwanza la ujasiriamali. Hili limezungumzwa sana, lipo kwa sababu mageuzi haya, na niwaambie wakati rais anaagiza tufanye shughuli hizi alisema shirikisheni wa Tanzania, mtatumia wataalamu, mtajifunza kwa watu wengine, lakini nataka nihakikishe mnawasikiliza Watanzania na wenyewe wanataka nini. Ndio maana nilikuwa namwambia Mheshimiwa Wanu hapa, mambo mengi tunayosikia humu yamo. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tushaanza kusikiliza wakati ule. Somo la biashara limekuwa ni somo la lazima kuanzia form 4, form 1 mpaka form 4. Linafundishwa kijasiriamali, halifundishwi technical sana, linafundishwa kuandaa wewe kama unamaliza unaanzisha biashara yako unafanya nini, vitu gani unatakiwa kufanya. Historia na maadili ya Tanzania, somo lipo kwa watu ambao wanadhani wana maoni, wanaweza kutuambia tuongeze, tubadilishe nini. Lakini njia nyingine katika elimu ni vitabu tunavyosoma mashuleni. Kuna wakati fulani hapa tulipiga marufuku vitabu visiingie shuleni, baadhi ya vitabu, kwa sababu bahati nzuri sheria inaruhusu. Kuna watu wakalalamika, hasa mnaondoa vitabu, viko wapi? Tunayo sasa hivi tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, ina nyanja ya vitabu vya watoto na vinakuja vingi, vinapendwa, na nyanja nyingine. Na tukimaliza mshindi wa kwanza, vitabu vile tunavichukua, tunavinunua raundi ya kwanza, tunavigawa kwenye shule zetu, watoto wetu waweze kuzisoma. Humo ndani kuna vitabu ambavyo vitakuja kuwa ni vitabu vya kiada, lakini tunataka kuwe na vitabu ambavyo vinaweza vikatumika. Sasa nizungumze sasa nitaendaje, kwa sababu muda unaenda hivi, labda niseme mambo machache kuhusu sayansi. Mheshimiwa Getere amesema jambo zuri, lakini tuliangalia kwa makini. Kuna masuala mengine ambayo tunasema tunataka kuinvest kwa Tanzania, ambao hawa tukiwapeleka wanaenda vizuri, watatusaidia katika maeneo fulani. Katika masuala ya artificial intelligence sehemu moja wapo. Tuna pick the best of the best na hakuna room ya kufanya chochote. Lakini tulivyoangalia tulifurahi sana kupata kuna wanafunzi ambao chimbuko lao ni shule za kata na wenyewe wamepata nafasi hizo, wameenda kusoma. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo ni kujenga hizi shule na kuimarisha ufundishaji ili kweli isiwe ni skewed kwa watu ambao wana uwezo tu. Lakini wale ambao tunawapeleka ni 50 tu tunawapeleka na next round tunapeleka 50. Tunataka tuchukue wale top kabisa tuwaangalie. Na nitoe taarifa waheshimiwa wabunge. Kule Johannesburg feedback inayoipata inafurahisha. Walivyoenda kule baada ya muda fulani wanasema hawa wanafunzi kwa walivyofaulu hatukutakiwa tuwachaji ada. Mheshimiwa Wanu alienda kuwatembelea kule. Wakasema basi next time sisi tuliona kwamba ni full funded hatukuwapa, lakini kwa ufaulu mliowaleta hawa tunaweza tukasema wapeni hela za kuishi, lakini ada hatuchukui. The same Limerick kule wanasema wameshangazwa na uwezo wa vijana wetu. Na wengine wanafanya mitihani ya kimataifa, alizungumza Profesa Muhongo, utaratibu wa kurudi katika ile mitihani inaendelea na ni muhimu, lazima tuende tujilinganishe na wenzetu. Lakini hawa vijana wamefanya mitihani ya kimataifa kwa sababu huwezi kwenda sehemu nyingine bila kufanya mitihani mingine ambayo inafahamika. Tunaona tunaenda vizuri kwa kweli. Tunahitaji exposure nzuri zaidi ili kuhakikisha kwamba wanaendelea. Kwa hiyo ni kweli kunaweza kuwa na skewness kidogo kwa zile shule zile bora, sijui Ilboru na kadhalika, wakapatikana wengi, lakini tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba hata wengine huku wanaweza wakajiunga na huku. Na tumefurahi shule za serikali wapo wengi ambao wameingia mle, shule za binafsi wameingia, hatuwezi kuwanyanyapaa, lakini shule nadhani shule moja inaitwa ya Sengerema na nyingine ya Tanga, shule za kata kabisa wameweza kufaulu wakaenda huko, na tunadhani tuende huko. Kwenye mambo ya sayansi na teknolojia nakubaliana na waheshimiwa wabunge, haya masuala ni muhimu sana, dunia inakoenda hakuna namna. Kwa hizi scholarship mojawapo ni kivutio kwa mtoto anaposoma, na nimewasikia yuko darasa la saba anaenda form 1 anasema mimi bwana nataka wazazi wangu napunguzie mzigo, mimi nitasoma sayansi kwa bidii ili nipate Samia scholarship. Ukizungumza utakuta wanafunzi wanasema hivyo, mimi nitasoma kwa bidii nipate Samia scholarship, na lengo lake lilikuwa ni hilo, ku create an incentive ya kuwavutia, badala ya kusema naenda kusoma commerce, naenda kusoma law, naenda kusoma economics, waende wakasome science. Maana wakifanya degree ya kwanza science, wakitaka kurudi huku kwingine watarudi. Ila wakija kusoma economics, unataka kwenda kusoma engineering, huwezi tena, mlango umeshafungwa. Kwa hiyo bora tuwavutie wengi wasome science, alafu baadaye wakiamua kutokwenda huko wataendelea. Lakini hawa watatusaidia sana, na tutakuwa na maonyesho hapa ya kazi inayofanywa kati yetu sisi wizara, COSTECH na CRDB, kitu kinaitwa Imbeju. Juzi hapa niliondoka, niliomba ruhusa nikaenda kuzindua utaratibu wao. Baadhi ya vumbuzi nafurahi na nitaomba wabunge wote muende mkaangalie, zinafurahisha, na mtu anayevumbua vile anasaidiwa.
Mimi nilisikia pale kauli ilisema pesa sio tatizo, tatizo ni uvumbuzi ambao unaweza ukaingia katika soko. Ukishaonekana unaingia katika soko, CRDB wako pale watasaidia. Kuna kitu tunachoita Samia Commercialization, Innovation Commercialization Fund, kuna fedha ziko pale, anafanya vizuri, na hii ni ajenda ya vijana vile vile. Labda niseme vijana kwa sababu wavumbuzi wengi, karibia wengi, ukiacha wachache maprofesa ambao wamezindua mpaka maabara mobile, mtakuja kuiona hapa, na namna ya kutengeneza flasks ngumu ambazo hazivunjiki, wanazitengeneza idara ya chemistry pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hizo naamini kabisa kwamba watakapoanza kuzalisha on commercial basis ni cheaper na stronger, naamini tutakuwa tunazinunua kupeleka katika shule zetu. Kwa hiyo tunajaribu kuwekeza kule, kwa sababu wizara hii kama ilivyosemwa hapa sio ya wizara ya elimu tu, kuna sayansi na teknolojia, kuna mambo mengi tunayafanya kwa ajili ya shughuli hiyo. Labda nijaribu kumalizia vitu vingine vichache ambavyo ningependa vizungumzwe. Kwa upande wa elimu ya walimu, uboreshaji wa vyuo vya ualimu ni mkubwa sana sana. Vyuo vya walimu wengi mnafahamu, vingine vimeachwa Kasulu, kimeachwa chuo kimeonekana nani kabisa. Kwanza ile ardhi yenyewe sio serikali ilikuwa na kimiliki, kimejengwa chuo kipya kabisa, na alikuja Mheshimiwa Rais mwenyewe kukizindua Sumbawanga. Kilikuwepo kimechakaa na ardhi ilikuwa sio ya serikali, kimejengwa chuo cha ualimu kipya kabisa, kimehamishwa na rais wetu mwenyewe alikuja kuzindua. Tabora tutaangalia alichozungumza Mheshimiwa Hawa nini kinaendelea, kwa sababu tunavyojua ukarabati ulifanyika mkubwa sana na vyuo vingi vya walimu vimefanyika. Kama nilivyosema, tutaviorganize kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya biashara kama nilivyosema, ufundi, kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi ya ufundi, lakini na language na kadhalika. Sasa baada ya hapo, walimu wanaomaliza tumetenga bajeti, tunataka tuwape fursa wakafanye internship kwa mwaka, waende wakafundishe, lakini sio kwa gharama zao, kwa gharama zetu. Waende wakafundishe wakapate kazi, na wakati mwingine hata mtu anasubiri ajira anaendaenda na practice kidogo, tunapata anapata shughuli, anaongeza ujuzi, anaongeza maarifa. Nadhani hiyo itatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Waheshimiwa, mambo ni mengi, mageuzi ni makubwa, kazi ni kubwa mbele yetu, changamoto zitakuwepo za vitabu zimesemwa hapa, lakini naamini sasa hivi tunaongeza fedha, ratio ya kitabu kimoja mtu mmoja inaongezeka kuhakikisha kwamba baadaye kila mtu anakuwa na kitabu chake. Kutumia maktaba mtandao limezungumzwa hapa, tayari tumeshaanza kutumia. Kazi yetu ni kusambaza fursa hiyo iweze kuwafikia wanafunzi wengi zaidi, na vile vile uboreshaji wa shule kama mnavyofahamu unafanyika. Kwa hiyo mimi ningeomba waheshimiwa wabunge wote tuendelee kumpongeza rais wetu kwa jambo hili. Ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa, na nimalizie kusema nilishangaa kuna nchi mbili zimewahi kuja hapa, waliambiwa na Benki ya Dunia, mnataka kuanzisha mageuzi ya elimu, kaangalieni Tanzania. Sisi tunasema mbona ndio tunaanza jamani? Sasa tumeambiwa nyie mlivyojipanga mnaenda vizuri. Kwa hiyo hizi shukrani na pongezi za rais wetu ni jambo kubwa, na kazi yetu labda ni kulisemea zaidi, kwa sababu ni rahisi sana kufurahia ukiona daraja kubwa, kuona barabara ya lami, lakini watu wanaweza kusahau kwamba uwekezaji wa namna hii wa kimfumo ambao unachukua muda kuleta matunda na uwekezaji ambao unakuja kubadilisha kabisa sura ya nchi yetu na kusukuma mbele katika maendeleo. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu, na ndugu zangu waheshimiwa wabunge wote na mheshimiwa mwenyekiti, naombeni wote muunge mkono bajeti yetu iweze kupita. Na mheshimiwa mwenyekiti, kwa heshima kubwa naomba kutoa hoja.
Asante, hoja imeungwa mkono.